Takwa hasa maana yake nini? Saidina Ali akajibu hivi: huwa alkhawfu min aljalili walamalu bitanzili waridha bilqalili walistidadu liyaumi rahili. Takwa ni mambo manne yanajumuika pamoja. Haya mambo manne ndio yanayojenga hiyo takwa. Mwenye kuwa nayo haya mambo manne ndo anakuwa anaitwa mcha Mungu, atakuwa ni taqiyu. La kwanza, huwa alkhawfu min aljalili. Takwa ni mtu kuishi maisha ya kumwogopa Allah mtukufu. Ukiwa kwenye siri zako, faragha zako, hadharani, ukiwa na watu, ukiwa peke yako, unatakiwa uishi maisha ya kuwa Allah unamuogopa. Na kwa nini usimuogope ambaye anakuona kila ulipo na anakujua mpaka siri yako moyoni, anayafahamu mpaka mambo ambayo hujayatamka unayafikiri tu mwenyewe? Kwa nini usimuogope? Na anasema hapotezi kumbukumbu, anahifadhi kila kitu na atakulipa siku ya kukutana naye. Kwa hiyo la kwanza linalojenga takwa, ili wewe uitwe mcha Mungu, maisha yako yote unayoishi uishi hali ya kuwa unamuogopa Mola wako aliyekuumba. Hata mtume wetu kaambiwa, watawakkal ala al-azizi rahim, maisha yako yote unayoishi mtegemee Mola wako mwenye nguvu, mwenye rehema. Alladhi yaraka hina taqum, ambaye anakuona popote utakapokuwa umesimama, yeye yuko na wewe anakuona. Kwa hiyo huyu ndo umuogope. Wataqallubaka fi sajidin, pia anakuona unapokuwa huko kwenye migeuko yako kwenye ibada, ukiwa pamoja na wenye kusali. Innahu huwa al-azizu rahim, Allah ana nguvu ya kufanya atakalo na hakuna wa kumkwaza kwenye maamuzi yake, lakini ana rehema. Pamoja na kuwa ana nguvu, lakini hakurupuki akatumia nguvu zake vibaya. Ana hikma na ana rehema. Kwa hiyo ni kumwogopa Allah la kwanza linalojenga uchamungu. Kwa hiyo tukifunga tunatakiwa tujizoeshe tabia ya kumwogopa. Mbona viumbe wenzetu tu tunawaogopa? Ukikaa kwenye faragha yako unazungumza, alafu waje mtu ushamaliza mazungumzo yako akwambie wewe unasema maneno yale, yule uliokaa naye usalama yule, tena karikodi. Wewe utajisikiaje? Utakosa raha, kwa sababu unamjua usalama ni nani na fitina yake kubwa. Sasa aliyemuumba huyu usalama humuogopi kwa nini? Na sifa yake ndo hivyo, anakuona kila ulipo. Kwa hiyo tabia ya mtu kuwa anaishi huku akiwa anaoga kumwogopa Mola wake aliyemuumba, hili ndo la kwanza linalojenga uchamungu. La pili linalojenga uchamungu, wal amalu bitanzili, mambo yote unayofanya binadamu hapa duniani yawe yanakubaliana na maagizo ya Qur'ani. Qur'ani ndio ilotuelekeza cha kufanya na ikatuelekeza cha kuacha, imetuelekeza cha kukitahadhari, imetuelekeza cha kukipupia, kufanya pupa kukifanya. Kwa hiyo mambo unayoyafanya wewe ya maisha yako ya ujumla yawe yanakubaliana na muongozo. Wewe utakutana na wenzio unataka kusalimiana, basi Qur'ani hata namna ya kusalimiana imefundisha. Jambo dogo tu la watu kukutana wakasalimiana limefundishwa kwenye Qur'ani. Sasa tena makubwa utaachiwaje ufanye mwenyewe unavyopenda? Kuna maelekezo nini unatakiwa ufanye, nini unatakiwa uache. Kwa hiyo mambo yako ya maisha, kama yawe ni biashara, miamala ya kifamilia, mnaenda kuposeana, mnaunga udugu kwa ndoa, Qur'ani mote humo imetoa maangalizo. Vipi mfanye harusi, mikataba ya kimataifa, kila kitu kimezungumzwa kwenye Qur'ani. Sasa mukatae kilichoelekezwa na Qur'ani, mfanye kwa mitindo mingine, ili inakuwa ni kosa, munaasi. Kwa hiyo yule Allah ambaye unamuogopa ndo kaleta hii Qur'ani ambayo inakuelekeza wewe nini anataka ufanye kwenye maisha yako. Kwa Hiyo maisha yako yote yatawaliwe na kile alichoelekeza Allah kwenye Qur'ani yake. Hilo ndo la pili, al-amalu bitanzili, ufanye mambo yako kwa mujibu wa maelekezo ya wahai ulioteremshwa. Ni kitabu cha Qur'ani ambacho ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ndo kiliteremshwa. La tatu linalojenga uchamungu, waridha bilqalili, mtu anatakiwa katika machumi yake awe karidhika na kipato hata kama ni kidogo, lakini kiwe cha halali. Fursa unapofanya kazi ya ubiashara, yanajitokeza mapengo mengi, mianya mingi inakuwa iko wazi ya kukuongezea wewe kipato, lakini kwa njia zisizokuwa halali. Hata kama mwenzako kasahau pochi ina milioni 2 ukaivuta ukaificha hajakuona, wewe ndo unajiona mjanja, ushaongeza kwenye pato lako. Umepita kwenye shamba ya mtu imestawi, ukakata mikungu miwili mitatu ya ndizi, pengine mkono wa tembo, ina bei sasa hivi sokoni, dole moja tu shilingi 3,000 5,000, unauza unapata pesa. Lakini Qur'ani inakufundisha wewe namna ya kumiliki mali, kutumia mali. Utakapoongeza mali yako, pato lako kwa njia ya haramu, ushajiharibia akhera yako yote, kwa sababu mtu aliyekula chakula lakini asili yake cha haramu, kavaa nguo, nguo zenyewe zimepatikana kwa haramu, au kakaa tu mahala anaongea maongezi ya haramu, anakuwa anajiharibia na ibada zake nyingine. Allah hakubali swala zake, hakubali dua akiomba, kwa sababu mwili kaustawisha kwa chumo la haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha hilo, akasema kwa kupiga mfano, kapiga mfano wa mtu mfanya biashara ambaye hana hata nafasi ya kuoga wala kuvaa nguo nzuri, kwa sababu yuko kwenye business trip, safari za kibiashara. Biashara ni kazi ya halali kabisa, biashara imeridhiwa. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, Allah amehalalisha biashara, ni kazi ya halali kabisa. Hata mtume wetu alikuwa ni mfanya biashara, mke wake aliyemuoa wa kwanza alikuwa ni mfanya biashara, ni kazi ya halali. Lakini mtume amempigia mfano huyu mtu mfanyabiashara, anasema safari zake ni ndefu, mara kaenda Shamu, mara kaenda Yemen, mara kaenda huku, kapeleka mzigo, kachukua na kule, anakuja kuuza huku, anatafuta kipato. Mtu huyu ni mfanyabiashara Muislamu. Mtume akasema yamuddu yadaihi ila samai, ananyanyua mikono yake juu kumuomba Allah. Yaqulu ya Rab, ya Rab, anasema ewe Mola, ewe Mola, anaomba yani. Lakini huku anaomba ni Muislamu na anafanya ibada. Wa mat'amuhu haramu, chakula chake anachokula ni cha haramu. Wa mashrabuhu haramu, kinywaji anachokunywa ni haramu. Wa malbasuhu haramu, nguo anazovaa ni haramu. Wa ghudhiya bil harami, hata huo mwili wake umestawi kwa vitu vya haramu haramu tu. Sasa ingawaje anafanya biashara, ingawaje hajaacha swala, ingawaje anafunga Ramadhani, lakini msingi wa uhai wake yeye chakula haramu, kinywaji haramu, nguo haramu, mwili kaustawisha kwa haramu haramu tu. Mtume anasema anna yustajabu lahu, mtu huyu hata akiomba dua, kanyoosha mikono anaomba dua, atajibiwaje? Bimaana dua ya mtu aliyekula au kunywa au kuvaa haramu haisikilizwi, na ibada anayofanya nyingine inakuwa inapotea. Sasa sio haja ya Allah kukukataza wewe kula chakula chako na kunywa kinywaji chako alafu ukasema ndo umefunga kwa sababu hujala na hujanywa. Kufunga manake ujizuilie na yale yote ambayo sharia haitaki kukuona unaenda huko. Usidhulumu, usichukue kitu si chako, Usikae pahala ukamsengenya mtu, maana kusengenya ni kosa kubwa, linampelekesha mtu motoni. Yote yaliyokatazwa ndani ya mwezi huu unatakiwa ujitahidi, ujizoeshe usiyafanye. Na yote yaliyohimizwa, yaliyosisitizwa, unatakiwa ujitahidi ndani ya mwezi huu uyafanye kwa wingi. Vile ukiwa umefunga, kushiriki kwenye madrasa kama hivi, upate kila siku jambo jipya ambalo ulikuwa hulijui. Elimu ni mkusanyiko wa maarifa mapya ambayo ulikuwa huyajui, na huipati tu kwa kukaa nyumbani au kwenda kwenye 50 zako. Kama una uwezo wa kusoma, nunua vitabu, ukae ujisomee vitabu. Una uwezo wa kusoma mwenyewe vitabu, lugha inakupiga chenga, chukua vitabu, nenda kwa wenye jua wakupitishe, wenye kujua wakupitishe usome. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ndo maana unaona watu, kwanza misikiti inajaa, wanajaza msikiti mpaka wanasali nje. Jioni mtu kashachoka, njaa imemshika, hana pa kwenda, na ndo wasema sehemu za starehe zote zinakuwa Ramadhani zimefungwa. Kwa hiyo anaona mahala pazuri pa kujiliwaza ni kwenye mikusanyiko ya watu msikitini, anakuja kukaa anasikiliza darsa. Basi angalau zoezi hili ambalo ndani ya mwezi mmoja wa Ramadhani kalifanya, anatakiwa alihifadhi, aendelee nalo baada ya Ramadhani. Kumbe hii tabia aliyokuwa akajizoesha kwa mwezi mmoja, ndo lengo lake lilikuwa linatakiwa apate yeye uchamungu, ndo tabia nzuri. Kwa hiyo yasifanywe haya ndani ya mwezi wa Ramadhani tu. Msikiti unajaa Ramadhani, siku ya Idi mosi tu haji mtu msikitini, safu moja haitimii huku mbele, kisa leo Idi sikukuu. Madrasa zinapewa likizo, zilikuwa ni Ramadhani tu, watu hawasomi tena baada ya Ramadhani. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni watu wajifunze tabia njema ya uchamungu. Kwa tukasema la tatu linalojenga uchamungu, waridha bilqalili. Mtu anatakiwa ahangaike sana, ajitume kufanya kazi, kufanya biashara, lakini aridhike na kitu cha halali, ingawaje ni kidogo. Ukitaka uongeze kwenye mali yako upate kingi, utatumia na fursa nyingine zisizofaa kuongeza mali yako au pato lako. Huo sio uchamungu. Uchamungu ni kufanya kazi kwa bidii, umuombe sana Allah akupe kile utakachokipata kwa halali, hicho ndo chako, kitakuwa kiko safi. Lakini usije ukakubali kuingiza kwenye pato lako chumo lolote litakalokuwa kwako wewe sio halali. Biashara zilizokuwa za haramu hazifai. Mfano, ukachukua mbwa ukauza, na watu wananunua mbwa mpaka milioni, milioni 1.5, 800,000, 700,000, wale wa kabila. Sasa mbwa mwenyewe ni anaambiwa ni haramu. Kwa hiyo kufanya biashara ya haramu, pato unalolipata nalo linakuwa ni la haramu vile vile. Ridhika katika juhudi zako za kuchuma na kitu utakachokipata kwa njia ya halali, ijapokuwa ni kidogo. Hiyo ndo maana yake waridha bilqalil, ridhika na kidogo cha halali. La nne linalojenga uchamungu, walistidadu liyaumi rahili. Mtu anatakiwa hivi akiishi, hata kama anajiona ana afya mzima. Mtu akiwa na afya hujipa tamaa, nayo bado muda nipo kwanza, pengine naweza nikavuta miaka 50 ijayo, lakini hakuna mtu ambaye anajua kabakisha siku ngapi za kuishi. Mauti yanakuja wakati wowote, muda ukifika. Kwa hiyo mtu Muislamu mcha Mungu anatakiwa ajiweke tayari tayari, awe keshajiandaa na mauti. Yakimkuta wakati wowote kwa sababu yoyote, achukuliwe hali ya kuwa yeye yuko kwenye msimamo wa Uislamu, asije akakutwa na mauti nje ya mila ya Kiislamu, atakuwa keshaharibikiwa. Kwa mfano, umeondoka mzima, unakwenda picnic huko Ngamoyo, unatoka day out, unaenda bichi na marafiki, mmeshachukua vinywaji vyenu, pombe zimo, mmeshachukua mapatna wenu, Mnakwenda kwenye safari ya kujifurahisha, lakini mkaja mkapata accident, gari likapinduka au limegongana, ukawa umekufa kwa sababu hiyo, na pengine ushakunywa ulivyokunywa, ushafanya ulioyafanya, unakuja kufa. Ukifa kwenye vitu kama hivi, unakufa nje ya mila ya Uislamu, na ukifa nje ya mila ya Uislamu huendi peponi. Kwa hiyo unatakiwa ujiweke tayari tayari, uchukue tahadhari yakikutokezea mauti mahala popote kwa sababu yoyote, ya kukute wewe uko sawa, umenyooka kwenye utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya manne akiwa nayo mtu ndo anaitwa mcha Mungu. Na Ramadhani lengo lake linatakiwa ikusuke, ikufinyange, ikuzoeshe uishi kwenye tabia hii. Alkhawfu min aljalil, uishi kwa kumwogopa Allah. Wal amalu bitanzili, uishi kwa kuyafanya mambo kama yalivyoagizwa kwenye Qur'ani, maisha yako yawe Qur'ani. Waridha bilqalili, unatakiwa uishi kwa kuridhika na pato la halali, maana madamu uhai lazima uhangaike upate kipato, ujikimu. Unahitaji chakula, unahitaji mavazi, unahitaji makazi, unahitaji hichi na hichi, lakini kile unachotafuta uhakikishe unatafuta kikiwa cha halali. Na la nne, walistidadu liyaumi rahili, ujiweke tayari tayari na siku ya kuondoka, yani ni siku ya kufa. Yasije akakufika mauti ukawa uko mahala pabaya. Mauti yakikufika yakufike ukiwa uko vizuri kwenye Uislamu wako, kama ilivyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah, waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, na kila mtu awekeshaji kuwa anajiangalia, anajikagua, katanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kesho maana yake ni baada ya kufa. Mcheni Allah, kuweni katika maisha ya takwa ambayo ndo hii tulioizungumza. Jitahidini muishi kwenye utaratibu anaotaka Allah. Waltanzur nafsun, na kila mtu awe anajikagua ye mwenyewe, ajifanyie tathmini ya maisha yake. Ma qaddamat lighadin, leo niko hapa, nina umri kadhaa wa miaka kadhaa, lakini kama muda wangu umeisha, nikiondoka, nimetanguliza nini kwa ajili ya akhira yangu? Kila mtu awe anajiuliza hilo swali. Wattaqullaha, na mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah anayajua yote mnayoyafanya. Siri zenu na dhahiri zenu ziko wazi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia kuna nyingine anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, enyi waumini mcheni Allah kadiri ya uwezo wenu, haki ya kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msije mkafikwa na mauti ila ya kufikeni mkiwa mko kwenye Uislamu. Uislamu wako usiupe likizo, unatakiwa uishi mahala popote vyovyote, wewe uwe ni Muislamu. Mfano niliyoupiga ya kwamba wewe umechukuliwa roho yako, yamekufika mauti, ushalewa pombe au ushazini zinaa, mauti yakakufika hapo, wewe unakuwa umetoka katika mila ya Uislamu. Kwa hiyo munatakiwa muthibitishe, muhakikishe kwamba maisha yote mnayoishi muko kwenye Uislamu wenu. Kwa kuchelea isije ikatokea sababu ya mauti ukaja ukafa na jambo litakalokuwa limekutoa kwenye Uislamu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkafa nje ya Uislamu, ila mauti yakija ya kukuteni mko kwenye Uislamu wenu, mumejisalimisha kwa Mola wenu, muko salama, hamjakosea. Ndo jambo ambalo tunajifunza kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tukifunga tunatakiwa tudhibiti matumizi ya midomo yetu, tusiseme ya dhambi. Tudhibiti matumizi ya masikio yetu, tusisikilize ya dhambi. Tudhibiti matumizi ya macho yetu, tusitazame ya dhambi. Na kila kitu ambacho tumeelekezwa namna ya kukifanya, basi tukifanye kama tulivyoelekezwa. Saumu hapo itakuwa ndo imepatiwa, iko vizuri, na mwenye saumu kama hiyo ndo atakuwa Anapata yale makusudio au malengo ya kwamba atajifunza ucha Mungu. Haya tunatakiwa tuondoke nayo na tuyafanyie mazoezi, tuishi kwa mujibu wa maagizo hayo, ili maisha yetu ya muda ya duniani yaridhiwe na Allah, na tukiondoka duniani muda ukiisha tuende mahala pazuri. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.